Kaka, mbona tangu jana unalia? Unalilia nini?
Mapenzi yananifanya nilie.
Mapenzi? Kwani mapenzi ndo nini?
Kwa sasa wewe bado mtoto mdogo sana, ila ukikua utajua nini maana ya mapenzi na utalia sana kama navyolia mimi.
Basi nyamaza kaka Makoba.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka.
Shikamoo mama. Mama, nimemkuta Fatuma.
Alafu akiwepo Fatuma unafanyaje?
Nilikuwa na shida naye mama.
Yaani wewe unanichekesha ehe. Kwa hiyo kama una shida naye mimi nifanyeje sasa? Kwani wewe unamng'ang'ania Fatuma wa nini? Ndugu yako yule? Umezaliwa naye? Eh? Umezaliwa naye? Unatoka kabisa huko unakuja eti na Fatuma yupo. Fatuma anakuhusu nini?
Lakini mama, mimi Fatuma nampenda sana mama.
We. Yaani ukampende Fatuma uniambie mimi? Yaani wewe unampenda Fatuma unaniambia mimi? Kwa hiyo unanitongoza mimi au? Au unanituma niende kwa Fatuma nikamwambie? Muone kwanza mwanaume usiokuwa na haya wewe. Na una sifa za wanaume. Mwanaume hawagi hivyo. Unampenda mwingine unamwambia mwingine. Yaani mimi mama yake Fatuma. Wewe unasema unampenda Fatuma unaniambia mimi. Una akili kweli wewe? Una akili na kuuliza? Muone kwanza. Unataa haya. Kwani hayo masikio haya, yani wewe umekaa sijui urembo, inaonekana wewe hata kusikia usikii. Na macho yako pia uone, hata ufahamu una. Fatuma hakutaki na akashakwambia. Kwani unang'ang'ania wewe? Mwangalie king'ang'anizi mkubwa wewe. Umekaa huko ukaona ngoja niende kwao. Unakunya mama nampenda Fatuma, ukome kumfuatilia mwanangu.
Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani.
Mwangalie kichoko kimekusimama kama mtalipo wa jeshi. Muone viguu vyake vilivyomkomaa. Hauendani na mwanangu. Mjinga wewe. Kila siku unamsumbua, unamsumbua na mwanaume utakuwa wewe. Jana umejeusi, macho yamekutoka, kitambi kimekomaa, utasema kitu gani? Wenzako wanakuwa na vitambi vina mafuta, wewe kitambi chako kiko hapa kimekomaa. Sipendi hata kukuona. Mwangalie kwanza Fatuma, Fatuma kila siku Fatuma. Ukome kumfuatilia mwanangu tena, ukome ushike adabu yako. Ukome kinaume na vyungu usukume magari, mjinga wewe. Nataka kuzoea zoea tu nakuja mpaka nyumbani Fatuma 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 Fatuma, ache mwanaume wake wa maana kufuate wewe nani? Tena ukome.
Mama, hizi siku mbili tatu kaka alikuwa analialia. Nimemuuliza kaka unalia nini? Kasema mapenzi ndio yanayomfanya awe vile.
Mwanangu, usiwe na wasiwasi na wala usiwe na huzuni. Furahi tu. Huyo kakako mimi nitamuuliza kwa nini anakuwa na mawazo. Usiwe na mawazo kabisa, jiachie.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ehe, bibi wewe nikwambie. Kile kijitu sikilikuja. Hivi mwanangu ilikuwaje mpaka ukaongea na yule bwana mpaka anakufuatilia mpaka hapa nyumbani? Kijana ume gani kile? Yaani nimekaa hapa naona mara tu hodi. Nikimwangalia. Shida ile tatizo. Lile tatizo na ile shida. Kijitu kibaya kinakutaka. Kila ukikiambia sikutaki anang'ang'ania. Kila siku anang'ang'ania, haelewi mpaka anafikia hatua ya kuja nyumbani. Yule hakufai na wala hafai, sio mwanaume yule. Mwanaume gani? Mwanaume mbaya. Na sijui kabila gani yule. Mbegu kama ile hapa nyumbani isije.
Yaani jitahidi mtu kama yule nyumbani kwangu hapa mbegu ile sitaki. Maana kile kindululu, ile shida, lile tatizo lile.
Kumbe alikuja.
Alikuja.
Sasa subiri. Yaani leo nitaenda kumuonyesha. Yaani nitamchamba mpaka atanijua kama mimi Fatuma.
Yaani kamchambe tena, usimchambe padogo, mchambe pako. Kamkomesha kabisa akome hiyo tabia yake kukufatafata. Mwanaume gani kila ukimkomesha akome? Kila unachomwambia aelewe, mtu aina gani asioelewa hiyo? Hajaoa, akioaje? Hivi utaacha mwanaume wako mzuri, handsome yule, ukaolewe na yule? Sitakuwa vichekesho vya dunia mwanangu. Wewe ulivyokuwa mzuri, hamuendani hata kidogo na yule mwanaume. Hivi mwenyewe ajioni.
Subiri, subiri niende.
Nenda kamkomeshe.
Mwanangu, najua kinachokusumbua mapenzi. Sikuelewi akili yako na sikuelewi kama upo vizuri. Kwa nini usumbuke na mapenzi? Huyo Fatuma anakuzuzua nini? Ushajipangilia nini kwenye maisha yako? Kwani huyo mwanamke kaisha peke yake? Hadi una mawazo kama hivyo? Niambie.
Mama, kumwacha Fatuma ni ngumu sana, kwa sababu ni mwanamke nampenda, yupo katika moyo wangu. Najua kwa sasa ipo kwenye kiza kinene kilichokosa mwanga, lakini na imani ipo siku mwanga wangu wa mahusiano. Kwa hiyo mama, naomba nisamehe sana, siwezi kumwacha Fatuma.
Ina maana uelewi?
Fatuma. Ndio.
Ina maana uelewi ninachokwambia?
Nakuja sasa hivi. Sawa, sasa.
Wewe mtoto. Wewe mtoto una adabu wewe. Wewe mtoto. Mimi mamako ninachokwambia afu uelewi. Mtoto wewe vipi? Wewe Fatuma akakufanyia uganga au umelogwa? Sasa utatengenezwa misukule. Wewe subiri nione. Si ujitambui? Wewe mtu mzima ovyo nini wewe? Wewe mamako mimi nakwambiaje? Fatuma sio mwanamke, unapigiwa simu wewe unaondoka. Maana yake nini? Sasa hapa kwangu usikanyage. Na wewe mwanamke wako ukanitafutie pa kumweka. Sio nyumba hii mshenzi wewe. Ala. Mimi ndo mamako nilokuzaa. Sada yako ipo jikoni. Subiri tuone kama atafika hapa Fatuma.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh.
Hivi wewe aliyokuambia uje nyumbani nani? Wewe si nimekwambia usije nyumbani wewe. Usije nyumbani kwetu. Kwanza nimekwambia mimi sikutaki. Kwa nini unielewi wewe? Mimi na mchumba wangu sasa hivi.
Lakini Fatuma, mapenzi sio vita. Kila mtu aweze kushika silaha na kuweza kupambana. Mapenzi ni upendo kutoka ndani ya moyo, na pia mapenzi ya kweli sio bidhaa ikauzwa dukani, supermarket au sokoni. Mapenzi ya kweli yanatoka katika moyo. Nakupenda sana Fatuma, usinitese na kuninyanyasa kwa sababu mimi ni maskini, sina pesa. Hata mimi pia na haki ya kupendwa. Kuna muda najiona kama mpweke, kama sijakuona siku moja najiona kama mwaka. Yote kwa sababu ya upendo. Naomba nifikirie Fatuma, endapo ukisema mimi hunitaki kabisa, utanitesa sana katika moyo wangu, kwa sababu naamini wewe ndio chaguo katika moyo wangu.
Nakuomba Fatuma, niko chini ya miguu yako.
Sasa sikia nikwambie, kuanzia leo sitaki nikuone nyumbani kwetu. Na nikikuona na kuitia mwizi.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka nipo mwenyewe, oh. Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi yanauzwa mamilioni, sijui wakina sisi tungependwa na nani? Au ndio hivyo kashanitenda, oh, sababu sina kitu masikini, oh. Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi, oh. Mpenzi wangu, wewe ndo tabibu wa maradhi haya, oh. Meseji ya ujibu, oh. Status unaviwo, simu upokei. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki ungesema.
Kaka Makoba, utalia hadi lini? Siache hayo mapenzi, hayana faida yoyote.
Ndugu yangu Zindayo, kama nilivyokuambia, wewe ni mtoto mdogo sana, hujui maana ya mapenzi.
Sawa, mi mtoto sijui maana mapenzi, nipe maana nikusaidie.
Naomba kwa sasa achana na hayo mambo, soma, soma, nakuomba.
Umenitoboa tobo pale palipopona, oh. Umenipa mapigo ya kikolea ya kichina china, oh. Mwenzako bado naugulia, naugulia, oh. Sufuria la mkaa umeniweka kwa gasi nateketea, oh. Mbala mwenzangu umetoweka kizani, sina mshumaa, oh. Ya Rabbi Mola ninusuru na fedhea, oh. Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya.
Haya shoga yangu pole.
Hapa nimechoka. Nimeenda nimemchamba. Eti oh, kinajifanya kinalia. Oh, mimi nakupenda, sijui nini, usiniache, sijui nini. Nikamwambia, yani nimecheka nikasema ni wewe kama vile umetoka Mirembe. Yaani anachekesha jamani yule baba. Yaani mimi yule baba yani nimemwona akili zake kama vile yani zimechange, yani sijui upoje.
Lakini vizuri ulivyomkomesha. Kwa sababu vile ulivyokwenda ukamchamba ukamkomesha ndo kapata fresh ya shamba yule. Sijui kama kitarudia tena. Afadhali yeye mwenyewe ajione kama mwendani. Yaani vitu vingine na watu wengine wana force. Ai, yani tangia siku ile bado picha yake ipo kichwani. Kinakwenda kimekomaa kama roboti. Amwendani hata ki. Sasa ukiona na mtu kama yule mwenzangu sikita kwa kichekesho cha dunia. Mwenyewe sijui ajioni yule.
Nakwambia.
Hata aibu hana. Sasa bora ulivyomkomesha. Hii hapa trailer. Akirudia, yani hapa nisikione siku kinakuja hapa. Nikikiona tu siku hiyo ndo atanijua kama mimi Bimoza au nani. Nitamfungia kazi yule. Yaani nitamfungia kazi mchana kwepo watu wanamwangalia. Nitamkomesha mwenyewe, sitaki mshenga wala dalali. Nitaenda kumkomesha, naona hiyo ndo itakuwa mara yake ya mwisho, hatarudia tena. Nitampa mwana ukome.
Nenda sasa kaandae vifaa, uandae chakula.
Mama, kwani maana mapenzi ndo nini?
Mwanangu, maana ya mapenzi hata sasa hivi nikikuelekeza huelewi kwa sababu wewe bado mdogo. Ukifikia umri kama mimi, nikikuelekeza utaelewa maana ya mapenzi.
Kwa hiyo sisi watoto wadogo hatupasi kujua maana ya mapenzi.
Mwanangu, we bado mdogo. Yaani ukishakuwa mkubwa utaelewa maana ya mapenzi mwanangu, sawa?
Sawa. Mama, nawezaje kumsaidia kaka?
Mwanangu, we huna uwezo wowote wa kumsaidia kakako. Kakako ataweza kumsaidia Fatuma peke yake, ndo ataweza kumsaidia, sawa?
Mama ameniambia kwamba msaada wako ni Fatuma. Nataka nijue na kusaidiaje.
Ni kweli Zendaya, mdogo wangu, mimi ni msaada wangu ni Fatuma. Fatuma nampenda sana, ila mimi hanipendi kwa sababu mimi sina hela, kwa sababu mimi ni maskini, ndio maana ananitesa. Na kila nikijaribu nashindwa, kwa sababu yupo katika moyo wangu. Hiko ndo kinanifanya kila sana, kila dakika, kila sekunde mimi nalia, yote kwa sababu ya Fatuma. Nampenda sana. Hiko ndo kinachoniliza mdogo wangu.
Kumbe hiyo ndo maana ya mapenzi.
Ndiyo,
Sawa, kumbe msaada wako ni Fatuma.
ndiyo, msaada wangu ni Fatuma, ndio mwanamke nampenda.
Sawa. Mbona unapenda kumuuliza kakaangu?
Haikuhusu. Afu mtoto mdogo sana. Kwani unapenda kufuatilia mambo ya watu wazima? Wewe nakuhusu nini? Naomba unyanyuke utoke. Naomba unyanyuke utoke.
Naondoka, lakini utakuja kulia kama kakaangu.
Hayo maneno tu. Hadi kwenye ganga yapo. Kwa hiyo usinitishe.